Mwenzangu Martin Mwaura yuko kule Murang'a ambapo naelezwa kwamba IEBC inakutana na wawaniaji kule Murang'a. Na Martin Mwaura, tueleze.
Naam, shukran sana Nuru, kama ulivyosema ndio. Kama unavyoona hapa hivi nyuma ndio wanamalizia malizia kwa njia ya maombi. Na kumekuwa na mkutano kati ya timu ya IEBC na waniaji wa viti tofauti tofauti kutoka kaunti ya Murang'a. Walikuwa tu wanaelezwa jinsi vile wataweza kujaza makaratasi ili waweze kuidhinishwa na timu hii ya IEBC. Na bila kuchukua muda mwingi tu walikuwa wameweza kuongea na timu ya security kutoka kaunti ya Murang'a. Wameweza kuongea pia na watu wa sekta tofauti tofauti ili tu kuweza kuhakikisha kuwa kampeni hizi na uchaguzi huu utakuwa bila fujo. Bila tu kuchukua muda mwingi, wacha tu nizungumze na mwaniaji tu mbunge kiti cha ugavana mmoja katika kaunti hii ya Murang'a. Na kabla sijaweza, wacha nizungumze na anaisimamia tume ya IEBC katika kaunti hii ya Murang'a, atueleze ni nini hasa kilichokuwa kinaendelea hapa. Karibu kwenye NTV, jitambulishe na utuambie ni nini mlikuwa mnafanya hapa leo.
Kwa leo tumekuwa na mkutano wa wale wanataka kuwania viti wa governor, senator na women rep, na kwa kweli wamekuja, tumewaeleza ambacho wanatakikana kuleta wakati watakuja candidate registration, na wamekubali kuwa watafuata sheria za code of conduct. Yes.
Na wale ambao watakosa kufuatilia kwa sababu zimekuwa na wengi hawafuati, mtawafanya nini hasa?
Kwa code of conduct kuna utaratibu, na mtu ambaye ana violate such code of conduct kuna ramification ambayo atafuatiliwa, lakini kwa sasa wamekubali kuwa watafuatizia, na tumewaomba kuwa wafuatizie kwa makini, sababu tunataka campaign za uchaguzi iwe na amani.
Shukran sana kwa muda wako. Nataka kuzungumza na aliyekuwa katibu katika Wizara ya Maji anayewania kiti cha ugavana na chama cha DP. Umekuja hapa, wewe ni mwaniaji, umeweza kusomeshwa.
Ndio.
Siasa zitakuwa za amani na kampeni pia.
Asante sana. Mimi naitwa Wairago Wamae na wania kiti cha ugavana hapa Murang'a. Na tumeambiwa mambo ya code of conduct, na mimi naomba tuwe na siasa ya amani, kila mtu auze sera zake, hakutakuwa na vita vita kule nje, kwa sababu watu wa Murang'a wameerevuka sasa na wanataka sera, sio mambo mengine. Kwa hivyo hiyo ndio tumefundishwa hapa, tumeanza kuregister kama candidates. Kwa hivyo hiyo ndio mikakati ambayo tumepitishwa hapa.
Shukran sana. Kwa sekunde tu 30 acha nizungumze na anayewania tu kiti cha senator kutoka chama kingine. Kwa majina na utueleze wewe umeambiwa mambo ya amani, mtafuatilia kwa kauli hiyo?
Naam, jina langu ni John Nyutu, ni mwaniaji wa kiti cha seneta Murang'a kwa chama cha UDA. Na mimi ni kweli tumeambiwa tuendeleze kampeni zetu kwa amani, na mimi kama John Nyutu na tikiti ya UDA, mimi nitaweka amani katika kampeni zangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho pale tarehe 9 Agosti mwaka huu.
Shukran sana kwa muda wako. Nuru tu kama umeweza kusikia kutoka kwa tume ya uchaguzi na mipaka na pia wawaniaji wa viti tofauti tofauti wanasema kuwa ndio mafunzo wamepewa na wanasema kuwa wataendelea kuhakikisha kuwa katika kaunti hii ya Murang'a siasa zitakuwa za amani kutoka leo hadi mwezi wa 8 tarehe 9.